We can no longer accept
Kutoka jungu la makala maalum
and we can no longer entertain
katika Radio Citizen,
the thought of increasing the prices of fuel products in the country of Kenya.
Tunakupakulia
And that is my minister here was seated in we.
Akaingia sasa huko kwetu, wakina mama walikuwa wanasema ameingia kwa roho, sijui kwa matumbo, sijui kwa maini.
Maanake kama Kalonzo yuko in charge, si yuko in charge.
Mchecheto,
Wakati wa kutangaza Kalonzo ni sasa. Hakuna story ingine.
And that is my minister here was seated in we, not responding to the appointment of the
Honorable member, what do you mean by Ndwi?
I
Know what I'm doing, my friend.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni nchini kwa sasa tukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Baba eti anatuacha, anaelekea kule Addis Ababa, AU.
I'm inclined to accept the challenge. I should the leadership of Africa want my services, I am ready.
Hey baba, huoni ni kama Ruto anakuondoa kwa siasa sisi sasa umetuacha hivi tu? Ah baba.
I don't want to say much more than that.
Ruto, wewe ni mnoma kweli. Yaani umeshapanga tu baba, yaani Azimio ati hawatakuwa na mtu wa kusukuma wewe mbio 2027.
Lakini unajua my friend ni kujipanga na nilikwambia.
Hapo yenyewe umejipanga. Yaani umeondoa baba anaelekea AU na hata amekubali.
I'm inclined to accept the challenge. The leadership of Africa want my services. I am ready.
Why?
I told you. Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika.
Hapa sisemi kitu.
I know what I'm doing, my friend.
Na unajua huku Kalonzo anajipanga, hii kiti yako ati 2027 niende anachukua. Au vipi Mutula?
Wakati wa kutangaza Kalonzo ni sasa. Hakuna story ingine.
Kalonzo amekaa na wale wengine wanasema
And that is my minister here was seated in we, not responding to the appointment of the
Honorable member, what do you mean by Ndwi?
Hata tuelewi lakini
And that is my minister here was seated in we.
Honorable member, what do you mean by Ndwi?
Mlima Kenya utafanya maamuzi 2027?
Sisi ni wale watu walikuwa wanasema dhuraku dhuraku kumira kumira, na ile hiyo ni kumaanisha dhuraku ni siafu. Saa hii ile kitu iko dhuraku kwa maisha yetu ni mashida na kilio. Sisi sana sana sisi wanawake wa Central, kuna mtu alikuja akaingilia kanisa dirisha. Sisi hatukuwa tunafikiria atakuwa muongo. Akaingia sasa huko kwetu, wakina mama walikuwa wanasema ameingia kwa roho, sijui kwa matumbo, sijui kwa maini, lakini sasa tumejua hatujui.
Rais,
Hawa watu wa mama mboga, taptengelei, finya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Na ule wa bodaboda, taptengelei, finya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow, taptengelei, finya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola.
Tena hata Joho yuko hapo.
2027 tuko kwa debe. Mimi nawaambia hapa mchana, hata mimi Hassan Ali Joho 2027 niko katika debe la rais la Kenya.
Kunoma hapa.
Kama ni mbaya mbaya, na kama ni noma noma, kama ni mbaya.
Utawezana na hii kitu? Are you really sure, Joho?
Who told you that if you are born in Mombasa, a son of Mombasa cannot be the president of the Republic of Kenya? Who told you?
Ruto, utawezana na hawa watu wa Azimio?
Si ndio namna hiyo jameni? To hii watu ya masufuria sijui tutawaambia aje.
Ai, utawapanga?
Tunaelewana? So tunataka tupange vizuri.
Rao, Ruto tu aliwacheza 2022 na mara hii 2027 pia ni kama anawapanga. Hamjaona hiyo kitu?
I told you. Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika.
Amesema mara hii kanisa itaongea. Kanisa hata mara ile iliongea, lakini ilisema maneno machafu. Jamaa wale walikuja na propaganda mengi zaidi mpaka wakapumbaza kanisa. Kanisa wakachukua wale ni watu waaminifu. Lakini yale yote tulisema yale ni yote ni porojo.
Walikuwa wanatoa ahadi ambayo ilikuwa tunajua haiwezi kutekelezwa.
Nafikiri sijui ni ujinga ama sijui ni
Sasa ukweli imejitoka. Waswahili husema tu kweli ikidhihiri, uongo hujitenga.
Sasa ukiwa kule AU, Kalonzo atafanya aje?
Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia pana. Tutakubaliana. Mimi kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi nimesema
You mean Kalonzo will be in charge 2027?
Mara nyingine kama mimi nimetoka, siseme baba Kalu away. Maana kama Kalonzo yuko in charge, si yuko in charge. Saweza kuwa in charge tu.
Haya makubwa kweli.
Mkisimama na sisi hiyo siku haki angai huyu asubuhi na mapema Zakayo na ushuru wake tutakuwa tumemalizana. Mutaendelea kushika Stephen Kalonzo Musyoka.
Kalonzo amevumilia na nyinyi.
Wanasema mvumilivu hula nini? Na Biblia, sababu bishops wako hapa, the scriptures say let us not be weary in well doing, for in this season we shall reap if we faint not.
Yote 9 10.
In our first 100 days, Kenya Kwanza will end all unauthorized evictions and property demolitions. The kind of spectacle we see in Kariobangi and Korogocho is not only inhuman, it is unconstitutional.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Bei ya mafuta imepanda, wananchi wanataka iteremuke.
Guy, anyway.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.